Hello. Safi, naomba dakika 5 tu. Kitu gani kingine kilikuwa kinakusumbua kwenye mwili wako?
Rashes.
Za ngozi.
Rashes, misuli na nikatokewa na nani
Nini?
wanaita sijui mkanda wa jeshi hapa begani.
Na uko katika hali gani mkanda wa jeshi?
Tangu 2011.
Haujanielewa. Nasema hadi sasa uko kwenye hali gani?
Kwa
No. Nasema hivi, ulikuwa unasumbuliwa na misuli
Misuli na rashes.
Na rashes, si ndio? Ziko kwenye hali gani?
Zishapona kabisa, ni vibaka tu vimebaki vyeusi vyeusi basi. Mabaka baka meusi yale yamebaki.
Na misuli ishapona?
Yaani kuna wakati sisikii, kuna wakati nasikia.
Wakati gani unasikia, wakati gani usikii?
Usiku napoamka kwenda washroom nasikia miguu ina huku chini tu.
Na hiyo alama ya mkanda wa jeshi imepotea kwa kiwango gani?
Mabaka yanafifia lakini sio yanapotea, bado yapo.
Yanafifia,
Ndio, lakini bado yapo.
bado yapo.
Ndio.
Wewe mwenyewe ukifanya tathmini ya ugonjwa wako kwa hizo siku hadi leo, kuna asilimia ngapi umefanikiwa, asilimia ngapi unaona hujafanikiwa?
Rashes zimepungua, lakini nilitokewa na vipele hapa kwenye goti kama viwili, kama vijipu vidogo, lakini rashes zile wala dalili ya homa wala ni yani, mwili wangu uko vizuri, ila tu ni hiyo nani hapa.
Ugonjwa una muda nao gani? Yani ukiutizama siku ambazo umekaa na ugonjwa.
Mimi sijawahi kupima, ndio leo napima mara ya kwanza, sijawahi, ila baada ya kuona hizi dalili kuanzia 2011 nikaanza kupata, ndio nikaanza kupata wasiwasi, lakini
11. Mtu uliokuwa unaishi naye hali yake ilikuwaje?
vizuri.
Mpaka leo bado uko naye au
Yeye ni mume wangu,
ni mume wako mpaka leo yupo?
ndio
Yeye akipima yuko vizuri?
alipima mara mbili.
Akipima mara mbili. Okay. Na kipindi chote hichi kitu gani hasa kilikuwa kina kukwaza tofauti na mkanda wa jeshi na hizo Russia, na kitu gani hasa ambacho kilikuwa kina ukikitizama kina kunyima raha?
Rashes.
Russia.
Rashes. Na alafu vinaacha vibaka vyeusi. Mpaka nimeacha kuvaa nguo zangu.
Vibaka
Siwezi, inabidi nivae tu manguo marefu.
Nguo mrefu kwa sababu ya kuficha hiyo hizo alama alama ambazo zinajitokeza mwilini.
Yes. Si nyingi sana lakini kwa chini.
Siku ngapi ambayo umetumia dawa ambayo uliokuwa umepata kwetu mpaka sasa?
Siku 7.
Siku saa.
Moja kama ulivyoniambia.
Twende taratibu. Tokea uanze mpaka leo ni siku ya ngapi? Dawa yetu, dawa yangu nilikupa kutokea unywe mpaka leo ni siku ya ngapi?
Tarehe 8. Nilikuja hapa tarehe 8. Mpaka leo tarehe 29. Siku ya 37.
Twende taratibu. Tarehe 8 mpaka leo tarehe 29. Si unaanza kuchukua tarehe 9.
Yes.
Siku 20. Ukitizama siku 20 kwako zina tija gani? Siku 20 kwako zina tija gani?
Zina tija kubwa sana,
Tija kubwa sana. Kwa maana ipi?
kwa maana ya kwamba rashes zile zimepungua, yaani sisikii.
Rasha zimepungua. Mm.
Na nilisikia kuwashwa tu mwili mara moja, lakini baadaye ikapotea.
Mm. Mm.
Ila juzi tu siku mbili nyuma misuli ilikaza sana huku kwa chini huku,
Mm. Mm. Mm.
afu miguu ikawa meupe, ikawa inatoka mabaka mekundu fulani hivi.
Mm.
Nikagoogle kuangalia nini kinasababisha, akasema labda kama umemeza dawa ya kusafisha damu, kama sijui figo, yani vitu vingi, lakini nikawa nimehisi kwamba si nimemeza dawa ya kusafisha damu basi.
Mm. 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 Mm.
Lakini siumi malaria, yani siumi, yani mwili wangu una nguvu, yani mwili wangu una nguvu kabisa, ni hiyo tu ile rashes
Na ni kila kitu kiko mwili una nguvu. Mm.
na hiyo misuli basi,
Mm.
lakini mwili wangu una nguvu kabisa.
Okay.